Ningependa ya kuwa siku ya leo tujifunze jambo moja au mambo mawili. Ningependa ya kuwa mwanzo kabisa nianze na maombi. Hebu na tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Naona wakati tutakaponena neno lako kwa wale ambao watapata katika mtandao, wasaidie na tuwafafanulie, wajue ya kuwa kunaye Mungu tunamwabudu. Kwa haya ambao nimeomba wacha yapokee mbinguni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Ningependa ya kuwa tujifunze jambo moja, na hilo jambo moja ni jambo la faida katika sisi wanadamu. Swali ni je, kuishi kwako kama wewe mwanadamu ni nani? Kuishi kwetu kama sisi wanadamu ni nani? Ningependa ya kuwa tuende katika Biblia zetu in the book of Philippians chapter 1 verse 1. Ninarudia tena katika kitabu cha Philippians chapter 1 verse 1 inasema ya kuwa for me to live is Christ, kuishi kwangu ni Mungu. Kwa hivyo hilo swali ambalo nilikuwa ninataka tupate jibu, kuishi kwetu ni nani? Tumepata ya kuwa kuishi kwetu kama wanadamu ni Mungu tu anayejua kuishi kwetu. Kuendelea inasema ya kuwa for me to live is Christ and for me to die is gain. Kuishi kwetu ni Mungu na kufa kwetu ni faida. Kwa hivyo ningependa ya kuwa mjue ya kuwa mtakapokuwa mkiishi katika ulimwengu huu ambao tunaishi, tujue ya kuwa tunaishi na Mungu. Hakuna yeyote tutakayeishi naye isipokuwa ni Mungu anayetuongoza, anayetupa malaika wake. Kila mahali tunapotembea tuko na malaika wake wanatuongoza, ili wakati atakaporejesha ufalme wake apate wale wana wake ambao walikuwa wanaishi katika mienendo aliyokuwa anahitaji.